Yake Androse Disability Organization Tanzania ni shirika lisilo la kiserikali lisilotengeneza faida au maslahi.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kule ADOT tuna salamu ambayo tulikuwa tunapeana sisi wenyewe. Naomba leo nitawashirikisha. Wale timu ADOT kama wapo, ninaomba watanisaidia kusema ili sisi hapa leo wote tutoke tukijua ADOT ni nini na imelenga kufanya nini. Kuna namna ambapo nikisema wataitikia, na nyinyi bila shaka mwisho wa shughuli hii mtakuwa pia mnaweza kuitikia kama sisi. ADOT, mpeni, naomba mpeni mic yule pale. ADOT, ADOT,
Wataishika taratibu.
ADOT,
We need to
ADOT. Sawa. Hii ni moja ya salamu ambayo tunaitumia pale kwenye shirika letu. Ni mkakati ambao tumejiwekea wenye lengo la kutufanya sisi tuwe hivi mnavyotuona leo. Tupaze sauti
za mabinti na wanawake wa Kitanzania.
Kuhusu
haki ya afya ya uzazi salama.
Narudia. Tupaze sauti
za mabinti na wanawake wa Kitanzania
kuhusu
haki ya afya ya uzazi salama.
Asante sana. Basi kazi yangu ambayo nilikuwa nimepewa leo ni kutambulisha meza kuu, na nilianza kwa salamu hii ili tuweze kuendelea kufahamu tuko wapi na tunafanya nini. Tupaze sauti
za mabinti na wanawake wa Kitanzania.
Kuhusu
haki ya afya ya uzazi salama.
Narudia. Tupaze sauti
za mabinti na wanawake wa Kitanzania.
Kuhusu
haki ya afya ya uzazi salama.
Asante sana. Basi kazi yangu ambayo nilikuwa nimepewa leo ni kutambulisha meza kuu, na nilianza kwa salamu hii ili tuweze kuendelea kufahamu tuko wapi na tunafanya nini. Basi awali ya yote, mkono wangu wa kulia yupo Dr. Vipi ambaye ndio yeye msingi wa mradi huu. Sisi alikuwa tunaongea kwa maneno tu, tunaongea sana kwamba tuna hiki. Sasa yeye amefanya tafiti. Katika tafiti hiyo ndio sisi leo tumepata nguvu ya kuandika huu mradi. Kwa hiyo naomba nitamtambulisha Dr. Vipi.
Shikamoni wakubwa.
Marahaba.
Habarini za asubuhi.
Nzuri.
Jina langu ninaitwa Dr. Virpi Mesiäislehto. Mimi ni mshauri wa mradi wa FIDA International na ninashirikiana hapa Tanzania na kanisa la FPCT, na ninafanya kazi sana na wanawake na wasichana wenye ulemavu, na tulishirikiana sana na SHIVYAWATA pia kuhusu utafiti, na nimefurahi sana kuwepo pamoja leo, na namshukuru Mungu kwa nafasi hii, na ninamshukuru ADOT na Abilis kwa nafasi. Asante.
Asante sana. Na upande wangu wa kushoto yupo ambaye ametuwezesha, kwa sababu kuwa na idea ni kitu kimoja, lakini kuwa na pesa ni kitu kingine. Kwa hiyo Abilis Foundation ndio ambao wametupa sisi nguvu ya kuwaita nyinyi wote hapa. Kwa hiyo pia naomba naye nimtambulishe kwa heshima na taadhima. Karibu.
Tupaze sauti
za mabinti na wanawake wa Kitanzania
wenye ulemavu
kuhusu
haki ya afya ya uzazi salama.
Wakati tunafikiri kama taasisi kwa miaka minne 2022 2025 kwamba tutafanya kazi kwa ajili ya kupaza sauti za mabinti na wanawake wa Kitanzania hasa wenye ulemavu kwenye masuala ya afya, salama na haki zao. Hatukupata watu sahihi. Wakatokea Virpi alifanya tafiti mwanzoni na tulikuja ku support kwenye tafsiri kitabu chake kwa lugha ya Kiswahili ili tuweze kuwafikia watu wetu.
Na ilipotokea ADOT wanasapotiana na VIRIP kusambaza taarifa zake vizuri, ilikuwa ni fursa nyingine kwetu kuto kuonyesha kusita, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha mwisho na sisi kama taasisi hatukuwa tunafadhili tena miradi mingine. Tukaona hii ni fursa kwao kwa ajili ya kusambaza ujumbe ambao ni lengo kuu, kuinua wanawake na wasichana wenye ulemavu katika nchi yetu. Naitwa Winnie, natokea Abilis Foundation. Karibuni sana. Tupo kwa ajili ya kusimamia watu wenye ulemavu, kuwafadhili ili wafikie malengo yao. Kwa tunawatamani waje wengi zaidi ambao watafanya vingi kama vile walivyotuonyesha. Asanteni.
Asante sana. Kwenye shirika letu la ADOT, moja ya upekee wetu pia ni pale ambapo tunachukua aina zote za ulemavu. Kwa hiyo kwa namna hiyo pia pekee, kwa kutambua hilo, leo hii hapa tuna viongozi kutoka SHIVYAWATA, ambapo SHIVYAWATA ni mwamvuli wa aina zote za ulemavu. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kumkaribisha mwenyekiti wa SHIVYAWATA aweze pia kutusalimia. Karibu.
Asante sana. Tupazesauti
Za mabinti na wanawake wa Kitanzania
kuhusu
haki ya afya ya uzazi salama.
jamani, wote nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwa wote ambao hawajawahi kuniona na hawajawahi kunijua, mimi naitwa Elisha Malabilia, mwenyekiti wa Shirikisho la Vyama vya Watu wenye Ulemavu mkoa wa Arusha. Awali ya yote kabisa, mimi namshukuru Mungu sana kuweza kupata nafasi hii ambao tumeweza kukutana wote mahali hapa. Kiukweli, Mheshimiwa Mkurugenzi pamoja na wadau wetu wengine wakiwepo dada yangu mpendwa Philip na ndugu zetu wa Abilis ambao wamekuwa mkombozi mkubwa sana kwa watu wenye ulemavu. Sitaweza kuwa na maneno ya kutosha kuwasemea au wadau wetu, lakini kiukweli niseme tu kwa kifupi, mpaka tulipo sasa Mungu amewatumia kutusogeza. Hivyo ninatumia nafasi hii niseme nina furaha sana kwa sababu sisi kama shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu ni tuna jukumu kubwa la kupambana kusaidia vyama vyetu, lakini vile vile kujitahidi kufikisha sauti zetu kwa serikali, lakini kusemea watu wenye ulemavu kwa namna mbalimbali. Na bado tulikuwa tunaona kabisa kwamba haja tulionayo ya kuwatetea watu wenye ulemavu ilikuwa kidogo tuna mazingira magumu sana, sababu hatukupata wadau ambao wameweza kutupush. Kwa sasa tunapoona kwamba kuna marafiki au watu wanajitokeza, wanaletwa na Mungu kutusogeza mbele, basi tunafurahi kwa sababu tunaona kwamba wakati wetu au wanaharakati wetu hautakuwa bure na tutafikia malengo. Kwa maana hiyo tunazidi kumshukuru Mungu kwa hilo, lakini tunawashukuru sana wadau wetu ambao wamekuwa kwa kweli wametumiwa na Mungu kutufikisha maisha bora. Naomba nisitumia nafasi muda mrefu sana, lakini niitoshe niseme nimefurahi kazi inayofanywa na wadau wetu ni nzuri sana na naomba tuwapongeze. Asante.
Okay, ninaomba sasa kuchukua fursa hii kumtambulisha mchungaji wetu aweze pia kujitambulisha tena. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mchungaji Daniel Salela, ni mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Dayosisi hii ya Kaskazini Kati. Kwa sasa natumika usharika wa Cathedral hapa mjini Kati pamoja na Itebe, lakini pia ninahusika kwa sehemu na walemavu viziwi, na hasa sisi tunafundisha lugha ya alama kwa wale ambao wanapenda kujifunza ili kuwasaidia viziwi kupata mawasiliano. Karibuni tujifunze lugha ya viziwi kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu walemavu. Asante.
Na kwa mwisho, lakini sio kwa umuhimu, lakini kwa umuhimu kwamba Yeye ndio mwenyeji wetu ambaye ni afisa ustawi wa mkoa. Nitamuomba atuambie, je, hapa tuko salama? Maana hapa tuko kwenye eneo lake. Kwa pamoja na kujitambulisha, atupe ABC, hapa tuko salama. Karibu afisa ustawi wa mkoa.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupaze sauti.
Za wanawake na
Mabinti na wanawake wa Kitanzania wenye ulemavu.
Haitoshi. Tupaze sauti
za mabinti na wanawake wa Kitanzania wenye
kuhusu,
haki ya afya ya uzazi salama.
tupaze sauti
Za mabinti na wanawake wa Kitanzania wenye ulemavu.
kuhusu.
Haki ya afya ya uzazi salama.
Asante. Nami nianze kwa kujitambulisha kwa majina, naitwa Daniel Kasikiwe, ni mwakilishi wa afisa ustawi wa jamii wa mkoa. Nimeanza kwa kuwathibitishia kwamba nimeambiwa niwathibitishie tuko salama au hatuko salama. Jamani, kwa mazingira haya kweli, kwa hii kauli mbiu tuko salama, hatuko salama? Tuko salama, lakini wako salama zaidi watu wenye ulemavu hususan mabinti. Makofi tafadhali. Asante. Nami kwa niaba ya watumishi wenzangu hususan kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa na hususan kitengo cha ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii na vitengo vingine ambavyo katika namna moja au nyingine vinahusika moja kwa moja na shughuli za watu wenye ulemavu, lakini na maafisa wengine kutoka halmashauri zote waliokuja hapa. Kwanza naungana nanyi kuwapa hongera sana, tuwape hongera sana kwanza ADOT kwa kutuita, lakini wenzetu wanasema no research no right to speak, si ndio? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi mradi huu tunaozungumza saizi ambapo tunatarajia ukawa na matokeo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna research zimeshafanyika, si ndio? Kwa hiyo kama kuna research zilishafanyika, hakuna anayeenda kivuguvugu, hakuna anayeenda kihisia, si ndio? Wote tunaenda kwa sababu tayari kuna tafiti ambayo ilikwisha fanyika, na nadhani tutapata muda mzuri sana kwa muda mfupi kupata findings walau mbili tatu za research, ili hata sisi basi tulioko serikalini ambao tumepewa jukumu la kusimamia kundi hili la watu wenye ulemavu, basi tuwe tuna ABC ya kutosha kuhusu hiyo tafiti ili tuweze kuendelea kuwa wamoja. Lakini kwa niaba pia ya serikali hususan ya ndani ya mkoa huu wa Arusha, kama nilivyosema, ndani ya hivyo vitengo vyote tunavyohusika moja kwa moja na nyinyi au na sisi na kundi lote la watu wenye ulemavu, na ahidi kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba mradi huu unakuwa na matokeo, kwa sababu tunajua kabisa jinsi mradi huu ulivyo na faida kwetu. Sawa jamani? Kwa hiyo milango iko wazi, na bahati nzuri Shivyawata mwenyekiti, watu wote tulioko hapa, katibu Shivyawata na wengine wote, nadhani mmeona jinsi, mnajua kabisa kwamba jinsi tuna maneno haya tunavyoyazungumza ambavyo tunayafanya practical. Milango yetu siku zote iko wazi. Kuna changamoto yoyote inayohusiana na watu wenye ulemavu aina yoyote, milango iko wazi. Lakini kama kutakuwa kuna changamoto ya aina yoyote inayohusiana na utekelezaji wa mradi, milango iko wazi, msisite kupiga hodi muda wote. Baada ya kusema maneno hayo, hiki kikao sio changu na mimi nimealikwa, lakini mimi nafurahi zaidi kwamba zamani watu ambao walikuwa wanaongoza kwa kualikwa muda wote ni watu wenye ulemavu. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Mbona sauti haitoshi? Kweli sio kweli? Kweli. Maafisa wa serikali tulio tunyoshe mkono. Maafisa wa serikali tulio tunyoshe mkono. Tunyoshe mkono. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo tunazidi kuona kwamba masuala haya yanawezekana na yanawezekana sana. Kwa hiyo kwa mara nyingine naomba tuwape hongera sana. Kwa maneno haya kwa kweli naomba niishie hapo.
Basi baada ya kupata neno kutoka kwa afisa ustawi na kwamba sasa tunajua kwamba tuko salama. Sasa mimi ni nani? Nisingeweza kusema mimi ni nani kabla mwenyeji wangu kusema tuko salama. Sasa nachukua fursa hii kabla sijarusha mic kwa moderator, na mimi sasa nina ujasiri wa kujitambua kujitambulisha mimi ni nani. Mimi naitwa Rosemary Chomo, ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa shirika hili la ADOT.
ambalo kirefu chake ni Androse Disability Organization Tanzania. Ni shirika changa sana. Tarehe 24 litatimiza miaka 2. Kwa hiyo pata picha pale nyumbani, mtoto wako wa miaka 2 kasoro ana umri gani, ndio umvishe hiyo hali katika hali ya ADOT. Lakini pamoja na udogo wake limeweza kufanya mambo makubwa. ADOT ni shirika ambalo lisilo la kiserikali, lisilotengeneza faida, limesaidia wafanyakazi Tanzania nzima kwa lengo la kutoa elimu kwenye jamii zetu kwenye masuala mazima ya watu wenye ulemavu kwenye vipengele vya kuinua utu, haki, hadhi, heshima na maendeleo endelevu kwa makundi haya ambayo nimeyataja. Lakini tumemwelekeza zaidi makundi matatu: wanawake, vijana na watoto, kwa kuwa hata tafiti hizi zinasema ni makundi ambayo kwenye athari, kwenye ile gender based violence wao wanapata zaidi. Kwa sisi hivi leo tuna furaha kwamba tumeweza kuwaita nyinyi nyote mshiriki na sisi katika mradi wetu huu. Ni mradi wa pili katika umri huo wa miaka 2 kasoro. Leo hii tunajivunia kwamba tumeweza kuaminiwa na taasisi kubwa. Ya kwanza ilikuwa Forum C, ambao tulikuwa mradi wa kwanza, ulikuwa mwaka mmoja ambao ulikuwa unatekelezwa Temeke katika wilaya mbili ya Chamazi na Tandale. Leo hii tunawapata wafadhili wengine ambao ni Abilis Foundation kutekeleza mradi huu ambao tumeuunda, ambao una background ya tafiti ambao unasema tupaze sauti. Kwa hivyo shirika letu lina malengo 6 ambayo sitataja yote haya, lakini katika malengo haya mojawapo ni ile ambalo tunataka tuinue utu, haki, hadhi, heshima na maendeleo. Kwa tafiti hii imetuunganisha pamoja na malengo yetu. Kwa nina furaha sana kwamba tumeweza kukutana hapa leo. Wengine wametoka Dodoma, wengine wametoka Dar es Salaam, wengine wametoka Iringa hapa, Iringa sorry, wengine Arusha. Lakini kwa nini? Kwa kuwa mmemsikia huyu mtoto mdogo ambaye ana umri miaka kabla miwili, lakini ana kitu kikubwa sana ambacho nataka ni share na